Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani? Ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Ne, wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Kwa hatua ambayo tuliofikia kwamba kwenda kwenye makundi ni kwanza tunatakiwa tumtangulize Mungu kuweza kutusogeza, kwa sababu unajua sisi tukiweza kuvuka ina maana tumeivusha Tanzania.
Ngoja kwanza, Simba siku hizi mnamtaja Mungu sana, kwa nini?
Hapana, kwa naweza nikasema kwa mimi mwenyewe pekee, mimi kama binafsi, yani mimi kila kitu changu ninachokifanya lazima nimtangulize Mungu ili aweze kunisaidia kwamba nitoe hatua fulani kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hata kwenye timu yangu ya Simba kwamba cha kwanza lazima nimtangulize Mungu, Mungu atuweze kutusimamia kwamba tutoke kwenye hii hatua ambayo tuliopo twende kwenye hatua nyingine.
Simba amekuja na kauli mbiu sisi tuna Mungu. Simba mmekuja na kauli mbiu sisi tuna Mungu. Umeona kitu gani?
Kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio kila kitu na ndio anaweza kuwezesha kila kitu. Cha msingi tu ni kwamba tuweze kujua kwamba mpira unadunda uwanjani, sawa? Kwa wale mabwana sisi kuweza kuwafunga kule kwao, tumewafunga, au sio bwana? Lakini tukijipa asilimia zote za kutosha kwamba pia tu kwa Mkapa atoki mtu kwamba tutawafunga, tutakuwa tunakosea. Cha msingi kwamba ni juhudi zetu, sawa? Ni pale ndani kwenye ushambuliaji. Unajua pale Simba shida yetu tulionao sasa hivi ni pale umaliziaji hapa. Pale kwenye umaliziaji kidogo kama vile hapajakaa sawa pale. Umeona kama Morrison ni mchezaji mzuri, lakini Morrison ni mchezaji ambaye anawatoa wachezaji pinzani kwenye mchezo kutokana na vitu vyake. Kwa hiyo anawavuruga. Kwa hiyo akishawavuruga wakipaniki wanatoka kimchezo. Kwa hiyo wanakuta wachezaji sawa, bila kujisahau kwamba huko wanaacha magepu, sawa. Pale katikati tunatakiwa tupate yani wamaliziaji, yani. Wamaliziaji pale katikati kidogo ni shida. Kama Kagere yule wanamuingiza dakika za mwisho sasa hivi inakuwa ni shida. Ukiangalia upande wa kule napo penye ishakuwa ni shida. Ukiangalia Mugalu, ukiangalia hao wengine kidogo wanakuwa kama tunapishana pale kwenye umaliziaji, sisi kidogo sio mzuri, lakini na imani kwamba jinsi tunavyozidi kucheza wachezaji wataendelea kuvaana, tutakuwa vizuri. Mimi na imani kwamba leo tunaweza tukashinda, yaani na imani kabisa tutashinda.
Una mashaka mashaka, unaona tunaweza tukashinda? Hakika.
Hapana, ninachozungumza kwa sababu mpira unadunda, kwa sababu unaweza kuona timu kubwa Simba tunachuana na, yani tunachuana na Yanga, lakini tunaweza tukacheza na timu ndogo na pia ikatufunga. Ndio mpira ulivyo, kwa sababu kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kushindwa, kushinda na kuna kudraw. Kwa hiyo hata wale tunaocheza nao wenyewe sio watoto wadogo, ni wakubwa. Kwa hiyo wanaweza wakabadilisha chochote kile, lakini sisi kwa sababu tunamtegemea Mungu na tuna nguvu moja na tunaamini Simba inang'ata, basi leo atoke mtu hapo ndani mjomba.
Leo mnang'ata.
Si kawaida yetu kung'ata. Si kawaida yetu kung'ata. Kwa sababu sisi washamba wa ubingwa msimu yote hii hapa. Ukiangalia miaka minne tunashinda sisi. Sasa ubingwa tunashinda sisi. Mtoto anaanza form 1 anajua Simba bingwa. Form 2 anajua Simba bingwa. Form 3 anajua Simba bingwa. Form 4 anajua Simba bingwa. Kwa hiyo wameshazoea kama Simba mabingwa. Au sio bwana? Kwa hiyo sisi tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutafanikisha.
Sasa ugenini mlishinda goli 2, labda leo mtaongeza ngapi ili zifike 4, 5, 6 au 8 kabisa?
Yani kwa mimi kama mimi mapendekezo yangu mimi sitaki tufike hata goli 6 7, sisi tunataka tupate tu moja. Sisi tukipata tu moja tu linatosha, kwa sababu pointi 3 tayari imetupa tiketi nzuri tu ya kuweza kuingia kwenye makundi bila ubishi. Hatuwezi tukasema tutapata goli 7, goli 8, goli 4. Hii inakuwa sio kweli. Hayo ni matokeo yanatokea, lakini sisi tunachotaka ni ushindi ndani kwa uwanja wa Mkapa, asitoke mtu, kwa sababu pa kwetu tupate tu goli moja tu. Sisi goli moja tu litatutosha. Basi tunapata pointi tatu zao zingine kule tumewapiga au tukiwapiga sisi inatosha, tutaridhika. Nadhani hata wapinzani wataona kabisa kwamba Simba ndio wanatuwakilisha, kwa sababu unajua siku zote baba ndio waga analala mbele, mama analala ukutani. Kwa Simba ni kama baba, baba lazima alale mbele hata kama yeye ana manyama, lakini lazima alale mbele. Mama hata kama ni bonge lazima alale ukutani. Ili akisikia watu, wewe baba Dija angalia huko. Unachungulia pale unatoka na panga. Kwa Simba ni mabingwa, Simba ndio kama baba, yani lazima alale mbele.
Kwa hiyo si lazima tuchukue ushindi leo kwa uwezo wa Mungu, tuweze kusonga mbele. Kwa sababu sisi tukifika mbali tumewawakilisha wenzetu, lakini tatizo sisi wa Tanzania hatuna ule uzalendo. Kwa sababu unapomwona mwenzako anaenda kufanya vizuri nje, inabidi nyinyi wote mvaane. Kwa tumpe support huyu, kwa sababu kule nafahamika ni Tanzania. Au ametoka wapi? Tanzania. Kwa kama tukiwa tumeungana sisi wote inakuwa ni vizuri, kwa sababu yani kule wanakuwa wanaogopa, wanaona kwa yeye wa Tanzania sasa hivi wako vizuri. Lakini sasa unakuta kwamba sisi tunacheza kule mbele, wenzetu huku wanatudisi sisi wa Tanzania ambao tunawawakilisha kule. Kwa bora wote tupotee. Kwa ndo mpira wa Tanzania unapokuwa unakufa hapo. Hatupeani support.
Sawa, Botswana vipi leo? Wanakuja kutalii ama wanakuja kucheza mpira?
Wanakuja huku kwa mambo mawili. Wale wanaweza kaja huku kwa sababu kutalii, kwa sababu wengi hawajafika Tanzania. Na hata sisi kule tulienda kama vile kucheza mpira na pia kuna kutalii, kwa sababu kuna wengine walikuwa hawajafika Botswana. Na wenyewe pia huku wanakuja kutalii kwa sababu wataona tabia za watu Tanzania. Wataona jinsi wa Tanzania jinsi wanavyoshangilia, ambapo ni tofauti na kule. Kwa hiyo ni kama kutalii, wakifungwa ni kama wamekuja kutalii. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kabisa kwa uwezo wa Mungu watakuja kutalii. Kuna kweli watatuona, wataona mbwembwe zetu, wataona mpira wetu katika uwanja wetu, watatalii. Yeah.
Nimeona watu wanasema kwamba leo Morrison huenda asicheze. Wewe unatamani Morrison kumuona leo hachezi kweli?
Yani Morrison yani kama akiwa hachezi kwangu mimi ni jeraha. Yani kwangu mimi ni jeraha kama Morrison hata kuingia ndani. Kwa sababu nikiangalia kwa Simba jinsi ilivyo, achana na hawa wageni ambao wamekuja. Lakini nikiangalia pale Simba mimi ninavyoiamini ambayo iliyobakia, yani pale ambayo imebakia katika wale Simba nilivyokuwa naijua ukali wake kipindi hicho, kwamba pale Morrison ni kiungo mzuri. Au sio bwana? Kagere na najua kabisa lazima awepo. Au sio bwana? Ni kwa yani ndani akiwepo Onyango mkata umeme. Au sio bwana? Pale mbele akiwepo nani huyu hapa, pale mbele akiwepo Wawa, akiwepo nani, akiwepo Mugalu, akiwepo nani, wote sawa, yani wote sawa, kina Kanuti wote sawa, lakini bwana Morrison asipokuwepo ina maana ni jeraha. Morrison bwana lazima awepo bwana, wewe waweza kunichanganya bwana. Morrison asiwepo. Morrison lazima awepo bwana.
Sasa Morrison si hachezi leo?
Haiwezekaniki bwana, labda wamemloga. Morrison lazima awepo mjomba yani. Yule ndo Simba mjomba. Yule ndo Simba.
Kwa hiyo leo historia inaandikwa.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaandika tu historia. Yaani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaandika tu historia. Kama tuweza kuandika historia tukaenda kucheza kule wakatufunga sisi tukaja tukapindua meza hapa tukapiga goli 4. Hivyo nadhani swala dogo. Haujaona tu uwezo wa Simba jinsi ulivyo. Uwezo wa Simba hapa katikati tulilegea kidogo baada ya kuwa tuliuza wachezaji wawili, Chama na Nixon. Baada ya kuwauza wale pale kidogo tulilegea kutokana kwamba hata tuliowaingiza walikuwa bado hawajavaana. Huyu anaongea Kifaransa, huyu anaongea Kijerumani, huyu anaongea Kiswahili, huyu anaongea Kikongo. Kwa hiyo tukawa hata tuelewani, yani wakawa tukawa tuelewani. Sasa kipindi hicho Yanga ilikuwa na hasira kwa sababu kila ikicheza na mtu inapigwa. Kila ikicheza na mtu, kwa hiyo imefanya misimu yote vibaya Yanga. Kwa hiyo sasa kipindi hicho Yanga ikabidi sasa wachangamke kwenye swala la usajili. Tukajikuta kwamba sisi tumeuza wachezaji alafu tunakuja kucheza na Yanga ambao tayari yani wameshaumiza vichwa kutengeneza timu. Ndio maana walitufunga. Na kweli uwezo wao ulionekana siku ile bwana, Yanga walicheza vizuri. Au sio bwana? Walionyesha kabisa uwezo kwa sababu sisi timu yetu baada ya kuuza viungo wetu wazuri, tukachukua viungo wengine ambao bado hawajavaana. Lazima tukaonekana wabovu, lakini siku zinavyozidi kwenda Simba itaonekana kuwa bora. Na kwa uwezo wa Mungu atatusimamia, tutafika mbali.
Neno lako la mwisho mwanangu.
Neno langu la mwisho ni kwamba tumuombe Mungu sana kwa kila jambo. Yeah. Tumuombe Mungu kwa kila jambo. Mimi naitwa Spana Kaz, Spana TZ. Ukiingia Instagram unanipata Spana TZ, YouTube Spana TZ official. Yeah.
Pamoja sana.
Asante sana.
Spana TZ official.
Yeah.
Ya kufungua.
Yeah. Mambo mengi pia nafanya. Sasa yana noma bwana.
Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni teacher wa kutisha.
Nyange aende kwa teacher.
Nyange aende kwa teacher. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa teacher akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama. Umenelewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.